Uko kwenye mahusiano au uko single?
Niko single.
Really?
Yes.
Lakini unadhani kwa nini watu wamekuwa wanakuhusisha kwenye mahusiano na Patrick Kanumba?
Siko za
Woo! Situationship.
situationship. Kiukweli wanatuhusisha kwa sababu namba moja tumefanya kazi pamoja ya situationship.
Yeah.
Namba mbili wanasema tunaendana. Namba tatu ni vijana. Kwa obvious people think kwa sababu mmefanya kazi maybe there's something happen.
Mm.
Lakini kiukweli mimi na Patrick ni marafiki.
Mm.
Siwezi kusema ni marafiki kwa sababu hata hatupigiani simu.
Mm.
Mimi nikiona simu ya Patrick najua hapa kuna kazi. Same goes to him.
Mm.
Oh yeah.
Kwa hiyo sijui kwa nini wanatuhusisha, lakini there is nothing there.
Hiyo kwenye kuendana wewe umeichukuliaje sasa? Kwa sababu mpaka kwenye Arinzo mmefanya pamoja.
Si ndo biashara? Ni biashara hiyo.
Okay.
Yes, means kwamba tukifanya chochote mimi na Patrick itaenda. So nimwambia Patrick
Okay.
Lyimo yuko kibiashara.
Mm.
Wachaga na biashara.
Ah, si tunaangalia hela ndugu yangu, tunaangalia hela.
Niko kibiashara zaidi.
Hivi isha kutokea okay.
Speaking of
Mm.
yes.
biashara, sawa, napo dada kataja Arinzo ambao wote mpo
Mm.
Wapo pamoja, yeah.
pamoja, si ndio?
Mm.
Sasa kibiashara kwa upande wako, how bigger was payment za kufanya hiyo kazi?
Mm.
Ukubwa wake uliendana na ukubwa wa wewe kukamilisha ndoto yako au kufikia somewhere kwenye ndoto yako?
So kabla sijibu hilo swali, nitasema kitu kimoja. Sometimes it's not about the money. It's about the platform unapata.
Yeah.
Mm.
Vijana wengi sana sisi sasa hivi tunaangalia hela, which inaturudisha nyuma sana. Tunabidi uangalie platform itakayokuja. Kitu gani kitapata kutoka pale. Kusema ukweli mimi nime gain a lot of experience kule. Nimejifunza vitu vingi sana ambayo hata hela alionilipa natamani hata ningebidi niwarudishie. Kwa kweli kwa experience nilopata, labda niwape hii nusu yake. Yes.
Lakini kwenye hela umetuambia kwamba ulikuwa una volunteer TRA lakini ukaona
Hadi amenichukulia.
Hapo
hamna hela, ukaona uondoke.
Sasa si nilikuwa bado mdogo, akili haijafunguka.
hapo
Oh yeah.
Lakini baada ya akili kufunguka, hela lazima iwepo,
kwenye hela.
Mm.
lakini pia experience ni kitu kikubwa. So hela nilolipo siwezi kusema kwamba ni kubwa sana na wala
Yes.
Yeah.
siwezi kusema ni ndogo sana.
Mm.
Lakini platform niliyopata na experience ndio naweza nikasema ni kubwa sana. Sasa
No, yeah.
Okay.
hivi naweza nikaenda Nigeria na nikapata movie.
Yeah. Na nina imani simu ziliita sana baada ya ile movie, si ndio?
Nakubali.
Meaning kwenye upande wa kupata hizo connections sasa kwamba tayari watu wameshaona uwezo wako.
Ni mapema sana kuongelea.
Ah, we, hey, tunaijua hiyo.
Ila sio simu tu za Nigeria, kuna simu hadi zingine zimeita.
Mm.
Za mbali zaidi.
Sawa.
Which ni kitu kikubwa sana.
Of course.
Yes.
Hongera sana.
Okay, hivi ishawahi kutokea kwenye yani umaarufu wako ukaleta athari kwenye mahusiano yako au ukaleta changamoto kwenye mahusiano yako?
Yes, ilishawahi.
Natamani kusikia hiyo story. What happened?
Unapenda mchaga hayo mambo.
I like it. Napenda.
I like it.
Yeah, I like it. Nipe hiyo story mamangu.
Yes, I think it's because of situationship. I think wakati niko kwenye situationship nilikuwa na mimi na ka situationship.
Mm. Mm.
Yes, so the guy thought maybe something happened there, akaanza kusema oh nyinyi wasanii blah blah blah.
Mm.
That's it. Nikamwambia mimi ulinikuta nafanya usanii wangu.
Mm.
Kama unakubali tuendelee, kama hutaki sepa.
Ala, akasepa.
Nikwambia hivyo. Ah.
Kabla hajasepa mimi ndo nikasepa, nikaona ana michezo.
Hivi unadhani kuwa maarufu pia kwa asilimia kadhaa kunafanya pia iwe ngumu kupata mahusiano?
I think so.
Mm.
I think watu wengi, it's not about umaarufu. I think hata ukiwa a successful woman, una career ambayo tayari umeenda mbele zaidi, mtu tu anakuwa anakuogopa.
Mm.
Okay.
Because they think mwanamke akiwa successful kwenye kitu fulani ni wabishi.
Mm. Mm.
You understand?
Hiyo okay. Hiyo mimi ni
Kwa hiyo wanaume wanataka mtu ambaye ni submissive,
Oh.
Mm.
which in this karne here sasa hivi it's very hard to get a submissive woman ambaye ni career oriented.
Mm. Mm. Okay.
Unanielewa? So I think ukiwa mkubwa kwenye kitu chochote,
Yeah.
Mm.
wanaume wanakuwa wanaogopa.
Hiyo hali ya mimi nilisikia, sorry, hiyo nilisikia hiyo ya kwamba wewe ni mtu ambaye ukiwa kwenye mahusiano ni mtu ambaye unatamani kama vile kumcontrol mwanaume.
Ana dominate.
Ana dominate kwa sababu ni maarufu na nini, so unatamani wewe ndio muongoze mwanaume afuate kile ambacho unataka. Hiyo nimesikia hiyo.
Wewe umesikia wapi?
Prisca, hiyo.
Mbona mimi sinaga mambo?
Za ndani.
No, mimi siko hivyo.
Mm.
Siko hivyo.
Kweli.
Yes, siko hivyo.
Why are you single?
Why am I single?
Ni vibaya kuwa single kwenda dari.
We ni mrembo sana, ni maarufu.
Yes.
Tunajua. Yani uhitaji hata kutuambia. Yani of course watu lazima wa make a move.
Mimi mwenyewe sielewi kwa nini niko single. Ila I think mimi mwenyewe nimeamua. Yes, I think ni mimi mwenyewe nimeamua kwa sasa hivi nataka nikuze career yangu, nataka ni focus kwenye mambo ya umisi na nini. So kujiingiza kwenye Dari anafanya
Aliyeuamini.
kujiingiza kwenye vitu vingi itakuwa ni kidogo inakurudisha nyuma. How? Kwa mfano kwenye mambo ya umisi, kutembea vile stejini, yani mwanaume yote anaweza kahisi kama vile, you understand? Kwa sasa tutaanza kubishana afu utanitoa kwenye focus.
Oh yeah.
So let me just finish my things, career yangu, nataka niongeze talent yangu, nifanye vitu vyangu. Yes.